Makofi jina Yesu, maana linatenda mema.
A lot.
Mama yule wa Likoni yule aliyekuwa ameangaliwa mwana akaambiwa utumbo umeoza,
Our mother from Likoni, who was examined, the child was told the intestine was rotten.
alikuja juzi na mzee wake hapa.
She came the other day with her husband.
Mzee wake naye ni muuguzi huko,
Her husband is a nurse too.
lakini akili zao zikawa zimefika mwisho.
But the understanding got to the end.
Haya matumbo ya mwana yameoza,
Now the child's intestines were rotten.
bado nini sasa?
What else from here?
Ndio mama huyo akapiga simu analia hii,
That's why that mother called crying that time.
kamwambia nyamaza,
I told her, stop crying.
unalia nikusaidie kulia au ni?
Are you asking me to help you cry what?
Ni uombe. Kama niombe, nyamaza.
No, we need a prayer. Now be quiet.
Huwezi kumwendea Mungu huku una huzuni, huku watoka machozi, huko ni kukata tamaa.
You can't go to God sorrowful and shedding tears. That way you show despair.
Maana yake waona hilo ulilonalo ni gumu.
The meaning is you value so much a problem.
Na mwendea Mungu huku unalia machozi,
You go to God weeping that time
ishara ya kuonyesha huna tumaini,
to show you don't trust and hope.
huoni mema, unabahatisha.
You don't see anything good with you. You are guessing around.
Lakini amwendeaye Mungu ana furaha kwamba Bwana Yesu ataniokoa naye.
But when going to God is happy that the Lord Jesus will save me from this.
Oh, haya, akafuta machozi akanyamaza.
Fine. Okay then. She stopped crying.
Kamwambia Lazaro alioza,
I told her Lazarus decayed, fourth day in fact.
hata ni siku ya nne. Watu wamekata tamaa siku ya nne.
People had despaired fourth day.
Mtu azikuelewa mpaka siku ya nne.
Fourth days from the day he was buried.
Kuna mtu kweli hapo?
Truly, is there anyone living here?
Lakini Yesu akaja akaita Lazaro, toka kaburini.
But Jesus came and called Lazarus, get out of the tomb.
Akapanda step.
Then he walked out of the stairs. Okay.
Wakamwona amechomoka huko.
They saw him coming out.
Na makaburi ya hiyo miaka ya zamani ilikuwa ina step kama hiyo,
And the graves in the past had the stairs downside, like this one's here.
lakini hapa imefunikwa jiwe huko.
But on top, covered with a rock.
Wakaona anakuja huko.
They saw him coming up, okay.
Siku ya nne ametoka nje.
Fourth day, he's already living now.
Kamwambia mwanao ni zaidi ya Lazaro, maana yeye haja
I told her, your child is more than Lazarus.
ni matumbo, lakini mwili wote bado damu zatembea.
It's only the intestines, but the blood is still flowing in the entire body.
Ndio wakaja juzi
That's why they came the other day
kutushuhudia.
to testify to us.
Anasema ni muuguzi kweli mimi, lakini akili zilikuwa zimefika mwisho.
He says, truly I'm a nurse, but my understanding got to the end.
Zimefika mwisho.
They got to the end.
Amepigwa picha, mimi najua picha huwa zikoje, lakini nikiangalia matumbo kweli yako green, yamekuwa meusi green, najua hapa kweli.
He was x-rayed. I normally know how. But looking at the results, the intestines were green.
Wacha nipige kukubwa huko.
Let me call to the most high person.
Wako Likoni wakapiga Makadara huko,
From Likoni, they called to Makadara.
na anajulikana ni mwenzi wao, akamwambia mlete haraka mwana.
He was their co-worker.
Basi picha huku na huku.
Okay then. They x-rayed.
Wakasema ni kweli hapa.
They said it's very true here.
Sasa ni kesho twende theater.
So tomorrow we go to the theater.
Oh.
Okay.
Ndio kwa maombi kulipokucha, wakiangalia tena kama kuoza kuko,
That's why by the prayers, when it dawned, looking again, if the rotting is still there. Okay.
wakaona kuna mtu wa nne amekuja.
They saw there's a fourth person who has come here.
Na mtu wa nne ni mweupe.
And the fourth person is very bright.
Walipoangalia asubuhi kuna mtu wa nne, walitupa watatu, lakini sasa ni wa nne.
When they were casted three, but now fourth one is there.
Na wa nne huyo anametameta, hata kuoza hakuna tena, amekuondoa.
And the fourth one is so shining. The rotting is no longer there. He has taken away.
Wanatembea ndani ya moto.
They were walking in a furnace of fire.
Wakashangaa, tulitupa watatu, mbona wamekuwa wanne?
They were surprised. We cut them three. Now they are four.
Kule kuoza mbona hakuna?
The rotting is no longer there.
Kuna wanne anametameta, hata kule kuoza hakuna tena.
There's a fourth person so bright here.
Mkubwa akasema hapana, pelekeni kwa picha tena.
The senior surgeon said, no. Take him again for x-ray. Okay.
Walipopiga wakaangalia, kweli kuna mtu wa nne anaitwa Yesu, ambaye yeye ni Bwana Yesu
When they examine again, truly there's a fourth person here called Jesus, whom he is our Lord
yule wa tangu milele
from ever
na sasa na hata milele.
and even now and even forever.
Mtu wa nne Yesu, Bwana wa ufufuo, Yeye anahuisha, tena anajua kufisha, anainua, tena anashusha, anafanikisha, tena anajua kufanya mtu awe fukara.
The fourth person, Jesus, the Lord of resurrection, He destroys and again restores back to life. He exalts and abases. He prospers and impoverishes one.
Kwa hivyo ukiwa fukara usikate tamaa, mwamini mtu wa nne.
So if you are bankrupt, don't despair. Believe in the fourth person.
Haleluya, usikate tamaa.
Hallelujah. Don't despair.